Good morning. Yeye wasema good morning. Good morning. Salamu alaikum jamaa. Leo nataka tupigeni story. Leo nataka tupigeni story kidogo hapa. Kuna msemo wa Kiswahili huwa wasema ogopa ni ngao pia. Ogopa? Ogopa ni nini? Ogopa ni ngao pia. Nitarudi baadaye kwenye msemo. Lakini basi ikatokea tu mimi nikaulizwa sasa hivi. Sasa hivi naulizwa kati ya wandazimu na wenye akili wengi wapi? Mimi nitajibu wandazimu ndo wengi. Nitajibu wandazimu ndio wengi, kwa sababu sasa hivi hapa apite mwanamke ambaye mwandazimu wa kikweli, so mwandazimu mwenye akili zake, mwandazimu ule completely cheese, apite hapa uchi, anaelewa, apite uchi hapa, patatokezea mwanamke au wanawake from nowhere. Mimi nakwambia watatokezea wanawake from nowhere, watakwenda watamstiri yule, anaelewa nasemaje? Alafu sasa hana papite mwanamume mwandazimu uchi wa mjava hali wale, manake huyo hata ile watu kumsongelea pia watakuwa wamuogopa kule kumsongelea tu wamuogopa, manake kumsongelea watu watakuwa waogopa. Kwa nini? Kwa sababu lile ni jana dume, lile lina miguvu, laweza kukufanya chochote kibaya. Sasa hivi saa hiyo na utakuwa uko hasarani, maana huna pa kumpeleka. Mwanielewa? Mfano niliotoa nataka mutafakari sana, mutafakari sana, kwa sababu mfano watilia nguvu umuhimu wa mwanamke kujistiri, watia nguvu umuhimu wa mwanamke kujistiri. Kwa sababu gani nasema hivi? Leo utapata wewe mwanamke ana akili zake mzima, anjipamba, anjipodoa, ankwenda saluni, sijui anjifanyaje, anjifanyaje. Akija akitoka ankwenda vaa kinguo, kwanza ni transparent kile kinguo, kile kinguo chaonesha kila kitu kilichoko ndani. Mwavai siku hizi mna mtindo wenyewe huo, mwavai hivyo vaitwaje, vijistring sijui vijinini hivyo, muvivae, mtu akipita wakiona kile kijistring kimpita Equator, kama kimpita Suez Canal kimpita Equator sijui kimpita Suez Canal, mtu kama yule aitweje? Manake sasa kama yule mwendazimu akipita uchi watu wajamstiri, kama wewe watakaofanywaje? Pia wewe watakaoje ufuatwe mbio ufunikwe, ufunikwe. Manake hiyo ntupu tu watembea, wataka pia ufuatwe mbio uje ufunikwe. Sasa watu kama wale utakuja wapata na wao, huenda wakenda wakakutana na wale wanaume ambao wana akili lakini tuwatia kwenye kundi la wandazimu. Utaiona wewe ile mijitu ambayo ina akili lakini imo kwenye kundi ya wandazimu. Ushapita pale na kijistringi chako hicho kiko Ikweta, kwa sababu una mayetete, basi kama ni yao ya Mchina, kama ya nini, kama ya nini unayo, wayatingisha tingisha hapo kwa rusha rusha, wao wako nyuma sasa, wakufuata kama manzi vile, huo huo huo, alafu mwanza kusema oh, hawa watu ni washamba, hawa watu. Mimi naona video humu ndani, shaziona video kibao, wa watu sijui ni this is inhuman, sijui ni ukwaju kama ni imbirimbi, ni ukwaju nini na imbirimbi nini na mambo ambayo mwayataka nyinyi wenyewe. Wewe utavaliaje watu vinguo vyako vya kuonesha vijistring vya kuonesha kila kitu ndani, alafu watuambie ni human ati oh, my dress my choice, my dress my choice ukwaju? Hakuna cha my dress wala cha my choice. Mwanamke kujistiri ni lazima, mwanamke kujistiri bwana ni lazima, kwa sababu utakuja pata wale wandazimu wa kufuata nyuma wapige kelele huo huo, au upate wale ambao wazimu nkoma kwenye akili wale washakula mabangi yao, kama walevi kama mvipi, wasikia mwanamke ambakwa, ambakwa, mwafanya watu wenda fungwa bure.
Lakini ni temptations ambazo nyinyi wenyewe ndio mwazitoa kwa wale watu. Wafikiri kama utakuwa wapita mahali unjihifadhi vizuri kisawasawa, huna cha kuonesha watu shepu yako, huna cha kuonesha watu kijistringi chako cha kupita hiko hata hicho, wangekupigia kelele saa ngapi? Wangekufuata wakakuvua zile nguo saa ngapi? Manake wale wana akili lakini wandazimu, wale wanaume wenye akili lakini wanawazimu, watakuvua zile nguo alafu utasema this is brutal, sijui ukwaju mbirimbi gani hapo wamwandika hapo wala hapa sijui brutal sijui nini brutal nini, na nyinyi wenyewe ndio mlioyataka hayo hapo. Wewe utatuvaliaje vinguo? Maanake nyinyi bana mwatutia dhambini nyinyi. Nyinyi mwatutia dhambini. Kwa sababu gani nasema mwatutia dhambini? Kwa sababu tushaambiwa sisi tusiangalie, sawa? Haya, hatuangalii. Umpita wewe kwa ghafla, hiyo ghafla yani ile unaambiwa pia ukiona ghafla basi kusha, usiangalie mara pili. Lakini sasa twayaweza wapi sisi hayo? Twayaweza wapi? Mtu utaona utageuka kando kwanza, alafu utaangalia, kwa sababu utasema sikuona vizuri, ngoja niangalie tena. Dhambi umeshatutia, yani nyinyi mwatuchongea kwa kila namna, kwa kila namna mwatuchongea. Mkishikwa, mkivuliwa nguo, watu wakishikwa watakwenda ndani. Mkishikwa, mkichapwa, in human, sijui human right hiyo, hakuna haki ya mwanamke, sijui mkirepiwa watu watakwenda wakatiwe ndani. Yote yasifanyike, tuangalie tu, tupata dhambi kwa Mungu. Sasa nyinyi mwatutakia mema kweli nyinyi? Eh? Nauliza, mwatutakia mema? Hebu jamaa angalieni kusoa mavazi. Wajua wewe mwanamke utakapokuwa umejistiri uko vizuri, mimi nakwambia utapata mume na yeye kukuoa tena wa kukustiri. Lakini wewe na hivyo vijistringi vyako na vya kupita Equator kama vya kupita Suez Canal watupitia hapa, na viatu vina kisigino, hata ukikanyagwa mtu utatoboka. Utapata mwehu kama wewe mwenyewe. Hakuna cha kumpata mume atakayekustiri hata siku moja. Utampata aliye mwehu kama wewe, manake hao waume wenye wazimu nao wengi wa sampuli nyingi. Kuna hao wa kukufuata nyuma huo huo, kuna wa kukuvua nguo, kuna wa kukuchapa, kuna wa kukurepa. Mwazimu ule. Alafu unanaulewa waitwaje? Muharere. Waitwa muharisho sijui muharere huo. Muharere. Yaani hii suruale ukanda badala ushike kiuno, washika chini ya makalio hapo. Hapo ndo imewekwa. Alafu kuna wengine shaola na Facebook walekwa vikostumu pia vichafu, alafu vilitundu vintoboka. Ati mtu aleka muharere. Wewe kamwarere jikostumu lenyewe ni hilo lintundu sijui niliwampanya kali lifanywaje? Eh? Atuwekea muharere liustaa huo. Mwazimu huo, sio ustaa bwana. Wanaelewa? Sasa jamaa, hawa mavazi hebu tuyaangalieni bwana. Tuyaangalieni bwana, mwatukoroga nyinyi kina dada na nyinyi wenye kufahamiana na mjikostumu wenu wa kutoboka. Kwa mjikostumu wa kutoboka, funga ukanda vizuri kiunoni. Unaelewa? Manake kule mkutembea tupu na kutembea tupu tumetoa mifano kwamba wandazimu ndio wanaotembea tupu. Kwa hiyo wewe pia tutakukategorize huko huko. Kwa hiyo umeongeza hesabu ya wandazimu kwa wengi. Unaelewa? Ogopa ni ngao pia. Yaani huyu Mungu hatumwogopi. Unajua jambo ukiwa utakuwa kwa waliogopa, basi lile jambo kama lina shari, ile shari ya kuepuka moja kwa moja. Ile shari itakuepuka moja kwa moja, haikupati ngo. Manake waliogopa. Sasa huyu Mungu jamani hatumwogopi sisi. Manake kila nikiangalia mimi naona kama watu wana masihara ile jambo la kwamba Mungu yuko. Lakini mkae mkijua Mungu yuko. Wewe leo piga kelele, sema my dress my choice, sijui my dress maukwaju, alafu hiyo siku uende ukamwambie pia ilikuwa my dress my choice. Ndio utajua wewe. Utajua kile ambacho bila kwambia hivi sasa kitu gani. Hakuna cha my dress my choice. Kujistiri bwana, lazima kujistiri. Hakuna kidha wala kidha. Lazima kujistiri kina dada. Mtakapojistiri mambo mengi yatawaepuka.
Mambo mengi pia mtatuepushia. Manake mtapita hapa, sisi wenyewe ni hao. Ha? Sisi wenyewe ni hao. Haijapigwa wengine waiteza, haikipigwa. Wewe ukishapita akuona ghafla pa, atakucheki pa, afu ataangalia kando, alafu katika fikra itajia "Ah, sijaona fresh vile cheki tena." Ndio acheki na ndio dhambi. Unaelewa? Sasa jamaa, kama mambo mavazi takatu yaangalie sana, especially kina dada. Ah, jamaa machokoroga sana bwana. Hebu angalieni mambo ya mavazi. Utakapojistiri wewe pia utapata mwanamume mwenye kukustiri. Utakapojika kimwehumwehu, mimi nakupa guarantee, huna cha mume wa kukuoa atakayekustiri, hata utampata mwehu kama wewe, muzae watoto pia wawe wehu kama nyinyi, na ndio itakuwa ni family mwaiharibu. Walelewa. Kwa leo nina hayo tu machache, kasema kwa ajili tupigeni story. Nilikuwa natamani kupiga story na nyinyi bwana, au sio?